E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. QueenDarleen pamoja na mume wake Isihaka Mtoro wanazidi bado kumkomesha Sabra. QueenDarleen pamoja na mume wake Isihaka Mtoro wanazidi bado kumkomesha Sabra. Walikuwepo pia kwenye kibao kata kwenye ile party ambayo ilifanyika pale nyumbani kwa Diamond Platnumz siku ya juzi usiku. Walikuwepo pia QueenDarleen pamoja na mume wake Isihaka Mtoro. Na watu wanasema kwamba Isihaka bwana ameamua kurudi kwa QueenDarleen kwa sababu anautaka umaarufu kupitia QueenDarleen. Unaona bwana, anataka umaarufu kupitia QueenDarleen. By the way, Isihaka ni maarufu, sema ndo hivyo watu wanasema anataka umaarufu zaidi kupitia QueenDarleen kwa sababu QueenDarleen ni mwanafamilia wa pale Wasafi. Kwa hiyo kwenye shughuli kama hizo za Wasafi na nini, ya jamaa pia anaenda. Watu wengine wanaenda mbali zaidi, wanasema eti anataka ushemeji kwa Diamond Platnumz. Unaona bwana, do hatari kweli kweli. So hapa bwana, kuna video ambayo inamuonesha QueenDarleen akiwa na Isihaka Mtoro kwenye ile party. Naona Juma Lokole pia aliweza kupost hiyo video na kuwa amesifia kwamba jamani, huku penzi limewaka moto, penzi limenoga, penzi limekolea nazi, penzi liko hoti hoti. Unaona bwana, lakini kule mwanadada Sabra yeye ni maumivu tu mazito ndo anayapitia. Huyu akaja akasema, wanawake wenzangu njooni DM ni waunganishe direct na mabosi wa Kitanzania na wazungu mikoa yote. Jamani. Yakaja akasema he, makubwa haya jamani. Yaani huyu dada akasahau kabisa yale mahangaiko bwana aliyokuwa anampaga. Anasema kwamba he, hii dunia jamani. So ya huyu hapa anaona kama QueenDarleen jamani amewahi sana kusahau vile vitu ambavyo alikuwa anafanyiwa na mume wake ambaye ni Isihaka. Lakini hawa ni wazazi na siku zote kuna ile kauli kwamba bwana mkishazaa kuachana inakuwaga ni ngumu sana hadi maamuzi magumu yafanyike. Kwa sababu kwamba ona tu mwanaume anavokaa kama zezeta linavutwa vutwa tu hadi kwamba hadi hali kwamba ni kama halijielewi. Kwa sababu kwamba wanawake hayo madawa mnayokwenda kuchukua kwa waganga si mazuri. Mtoto wa mwenzio unamfanya hivyo kweli? Mapenzi na dawa haya, mapenzi ya dawa hayanogi, yataisha tu. Na mtu anakuwa huru. Anasema kwamba ona jamaa hana hata nuru husoni. Unaona bwana. So hii hapa na watu wanahisi kwamba QueenDarleen bwana alienda kwa mganga kuchukua madawa ili kumteka Isihaka. So huyu hapa anasema eti ndio maana anavutwa hivyo, kwamba hana hata nuru usoni. Yakaja akasema kwamba huyu kaka alimisi show za Wasafi ndo anachompendea QueenDarleen kwenda kumuona Diamond live. Yakaja akasema kweli kabisa, ona alivyofurahi. Kwa sababu kwamba kila mtu anatesa kwa zamu na kwa nyakati zake. Yakaja akasema kabisa wamwache akiwa zezeta ni yeye sio wa kwao. Anasema kwamba mimi nawapenda hawa watu. Kwa sababu kwamba yani mwanaume amekaa kama zezeta, midawa hiyo kudadeki. Do. Kwa hiyo watu wanahisi hapa kwa jinsi ambavyo jamaa alivyo, watu wanahisi ni dawa. Karogwa, kwamba QueenDarleen katumia mitishamba. Ameenda kwa wataalamu. Sasa sijui hapa ameenda Kigoma au ameenda wapi, I don't know. Lakini ndio hivyo, watu wanahisi kamroga bwana, kampa limbwata. Yakaja akasema pia kwamba huyu baba kama Zuzu, anasema kwamba hizi zambi jamani za kucheza na wanawake sijui atapeleka wapi. Yakaja akasema madawa mnayokwenda kuchukua kwa waganga sio mazuri. Yakaja akasema ndo mkome, tulieni sasa. Yakaja akasema kutesa kwa zamu, mwacheni Darleen enjoy na mume wake. Kwa sababu kwamba mwanaume kamili huwezi mfanya kama mdoli hivyo aisee. Yakaja akasema usicheze na naniliu wewe. Kwa sababu kwamba hili jamaa limerudi tu hapo kisha kisa bata za Wasafi. Kwa sababu kwamba kutesa kwa zamu jamani du, ila mapenzi hayaingiliwi mjue. Sasa kwamba anasemaje huyu? Anasema mimi nimependa tu maana hata wazazi wetu walipitia mengi sana ila walikomaa kwa ajili yetu. Inshallah Allah wape maelewano yeye pamoja na mume wake. Huyu mwingine pia akaja akasema kwamba kwani hata mwanzo silikuwa kama hivi. Anasema kwamba kisha akaondoka kama uzi kasahau maskini. Sijui maana gani? Kwa sababu kwamba Isihaka alikuwa kashamisi hizo party jamani. So mwacheni enjoy.
Kwamba bwana, watu wanaona kama Isihaka yuko pale Wasafi kwa ajili ya hizo pati, yuko kwa QueenDarleen kwa sababu ya pati za Wasafi. Kwa sababu kwamba kumbe anavaga hivyo huyu bwana, ndio maana ana tabia za kike. Kwa sababu kwamba yani huyu bwana pua yake kama zombi. Yakaja akasema heri kuwa single kuliko kuwa na mwanaume wa hivi. Kwa sababu kwamba ila watu mna macho jamani, mimi nilikuwa sijawajua. Kwa sababu kwamba Isihaka alimisi haya mambo Wasafi. Kwa sababu kwamba nataka mganga wa QueenDarleen ni mimi na mimi pia nisaidie kitu changu. So huyu hapa anataka mganga wa QueenDarleen naye pia aweze kumteka mwanaume wake kama ambavyo QueenDarleen kamteka mwanaume wake. Watu wanasema ni dawa na vitu kama hivyo. Kwa sababu kwamba hivi mnayajua mapenzi jamani. Yakaja akasema mimi mwanaume wa hivyo aisee, mimi hapana. Yakaja akasema nimecheka tu hapo alipooneshwa Juma. Yakaja akasema pia kwamba akapewa mahaba mazito kasahau. Yakaja akasema Juma Lokole anataka umbea. Kwa sababu kwamba mbona linapelekwa pelekwa kama toi. Kwa sababu kwamba video umerekodi na Tekno nini. Yakaja akasema kwamba na bwana anavyopenda umaarufu, anasema kwamba hawezi kugoma isee. Yakaja akasema pia kwamba du, ila wanawake mbinguni tutapasikia tu. Kwamba bwana wanawake mbinguni mtapasikia tu. Mbinguni mtapasikia tu. Jamaa mwingine pia akaja akasema kama ndo hivi aisee, mimi basi mapenzi sitaki. Mwingine pia akaja akasema du, hii nayo ndo shida. Yakaja akasema pia kwamba anasemaje, Isihaka mnafiki kama bwanangu alaniwe kunguru yule. Kwa sababu kwamba yenyewe QueenDarleen nampendaga bure huyu dada. Kwa sababu kwamba penzi kama la kuforce jamani, au mimi naona vibaya. So ndio hivyo, weka comment yako hapo chini na zitapita nayo na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.